Wenzenu tumeuona wema wake Bwana, tunausema, tunashuhudia. Bwana ametenda mambo ya ajabu, hata tukisema hatutomaliza. Bwana ametenda mambo ya ajabu, hata tukieleza hatutomaliza. Wakati wengine wanakufa, magonjwa yamewaandama, lakini sisi tunaishi ni kwa neema yake. Wakati wengine wanakufa, ajali zinaua, sisi tunaishi ni huruma zake Mungu we. Ee Mungu we.
Tunakuimbia wewe, msaada wetu na Mwokozi wetu. Unaweza, una nguvu, una mamlaka maishani mwetu. Tutakusifu milele, tutakuimbia tungali hai. Bwana wetu, Mungu wetu, maana wewe ni wa upendo. Tunakuimbia wewe, msaada wetu na Mwokozi wetu. Unaweza, una nguvu, una mamlaka maishani mwetu. Tutakusifu milele, tutakuimbia tungali hai. Bwana wetu, Mungu wetu, maana wewe ni wa upendo.
Hakuna wa kufanana na wewe Bwana wangu, peke yako ni Mungu wa kusifiwa. Wewe ni Mungu unatenda mambo makubwa tena magumu tusiyoyajua. Wewe ni Mungu unatenda mambo makubwa tena magumu tusiyoyajua.
Yohana kaandika waraka wa tatu kwa mzee Gayo, nimpendaye katika kweli, naomba ufanikiwe katika hayo mambo yote, kama roho yako inavyofanikiwa. Naomba ufanikiwe katika hayo mambo yote, kama roho yako inavyofanikiwa.
Yohana, Yohana, Yohana,
Kaandika kwa Gayo, kaandika kwa Gayo, kaandika upate mafanikio.
Yohana, Yohana, Yohana.
Kaandika kwa Gayo, kaandika kwa Gayo, kaandika upate mafanikio.
Amina. Mahali fulani kwenye Biblia pameandikwa kwenye Ufunuo wa Yohana, umestahili wewe Mungu wetu na Bwana wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza. Tunakwenda Bwana kumwambia amestahili yeye. Tunakwenda kumwambia Yesu amestahili yeye. Hallelujah. Yes. Now, come on. Kama unaweza kucheza, unaweza kuwa una move slowly like this. Just move slowly. Sijaona mtu anayemchezea Bwana namna hii. Unaweza ukafanya zaidi. Twende. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua maana umestahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua maana Umestahili, tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, umestahili sisi.
Wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana. Unastahili, tunakuinua Bwana.
Wewe wa ajabu, tunakuinua, umestahili sisi.
Wewe wa ajabu,
Wewe wa ajabu, tunakuinua, umestahili kweli, sisi tunakuinua. Hey! Sisi hey! No. Umestahili Yesu, umestahili Baba, kweli umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba, kweli umestahili Yesu, umestahili Baba, tena kweli umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba, tena kweli umestahili Yesu, umestahili Baba, kweli umestahili, yeah. Kweli umestahili. Now, come on, let us just 1, 2, 3, let's go. Wote namna hii. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. For the last time, twende. Tutapiga kelele, tutapiga kelele. Nisikie kanisa likiimba. Kanisa litaimba hapa, tutapaza sauti, tarumbeta, tutapiga kelele. Sema tarumbeta tena, tutapiga kelele, hatuachi. Lele lele, tutapaza kwa mara ya mwisho. Tutapiga kelele, tutapiga kelele. Lele. Sasa kanisa tunaimba. Kwani umestahili kanisa, watoto wako.
Anasema nishukuruni mimi kwa kila jambo, nishukuruni mimi kwa kila jambo, nishukuruni mimi kwa kila jambo. Unapomshukuru Mungu kwa hicho kidogo alichokufanyia jana, kwa hicho kidogo alichokufanyia juzi, unaruhusu mlango wa kufunguliwa hata kwa hilo ulilo nalo wakati huu. Unaruhusu mlango wa kuinuliwa kwenye hilo ulilo nalo wakati huu. Ruhusu moyo wa shukrani mbele za Bwana. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie Baba malaya unitoa katika magumu. Yeah, ina historia maalum, we ni mwaminifu, si mara kunitoa katika magumu.
Yeah, ina historia maalum we niche. Nikusikia sema, si mara ya kwanza, si ulito katika maisha, nina ushuhuda. Hey, yeah. We sema tena, si mara ya kwanza, yeah. Ulina katika magumu, yeah.
Dhambi ni mbaya. Nashukuru, sijui kwa nini nimeona tangu asubuhi ibada ya Sunday School linaongelewa habari hizi. Lakini Mungu ameniambia pia niongee habari hizi. Kwa nini tunaziongea hizi habari? Ni kwa sababu kwanza kabisa kufanya mtu ambaye alitaka kumkosea Mungu akae vizuri na Mungu. Na nakumbuka hata siku ya Ijumaa, siku ya maombi, nimeongea sana. Lakini Mungu bado anataka tuongee, ana sababu na kanisa. Wakati mwingine anataka kumrudisha mtu aliyekuwa anataka kwenda tofauti aweze kurudi, kwa sababu Yesu yuko karibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo letu linasema dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa 27, na baada ya hapo utasoma sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Maandiko yetu yatakuwa hayo. Naomba unaweza ukasoma uliyepata tayari.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27.
Amen.
Neno la Mungu linasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Yes. Ndio. Ndio.
Mstari wa 28, Mungu akawabarikia.
Naomba uhame sasa, njoo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Ndio.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mstari wa 10, akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Amen. Tumesoma vitabu hivi vitupelekee siku ya leo kuwa msaada kwenye maisha yetu.
na iwe msaada kwenye maisha yako wewe binafsi. Na siku moja nilisema, acha tufanye tupendavyo kufanya, lakini Mungu anataka kanisa takatifu. Anataka watu watakatifu. Na kuna mmoja, sijui kama ni unabii wa kweli, kwamba ametoa unabii katika nchi yetu ya Tanzania. Yeye kwenye unabii wake akaona kwamba ameona Yesu amekuja Tanzania nzima, wamenyakuliwa watu 60. Ikawa nawaza, naangalia, nasema kama ni unabii wa kweli, basi inawezekana wote wanatoka Ikuti, na tuwaambie na wengine waache dhambi ili waongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kanisa hili tuko zaidi ya 60, tuko zaidi ya 200, tuko zaidi ya 300. Sasa kwa nini watoke watu 60 tu? Kama ni unabii wa kweli. Lakini tunayo sababu ya kusemezana na kanisa, kukumbusha watu kwanza kwa nyakati na wakati tulionao, kwamba kama mtu alikuwa anafanya tofauti na Mungu, basi arejee, arudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma sura hii ya kwanza mstari ule wa 27. Sura hii inaonyesha mwanadamu mara ya kwanza hakufahamu dhambi. Biblia inaeleza kwamba Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake. Mfano wa Mungu, mwanadamu wa kwanza aliishi hivyo. Maana yake aliishi kwenye utakatifu wa Mungu. Hakujua dhambi yoyote. Hakujua baya lolote. Aliishi kama Mungu anavyoishi. Na ndio maana akasema huyo mtu tumfanye kwa mfano wetu. Mfano wa Mungu ni mtakatifu yeye mwenyewe. Kama jinsi ambavyo Petro anasema kwamba tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Manake Mungu alipomuumba mtu kwanza kabisa alitaka awe kama yeye alivyo mtakatifu, aishi maisha ya kiungu kiungu, maisha yake yawe kimungu Mungu. Manake hao watu walikuwa na amani kwenye maisha yao, hawakujua lolote. Kulikuwa na utulivu mzuri, utulivu mzito ulikuwa kwenye maisha yao. Haleluya! Hawakujua baya lolote, hawakujua kuiba, hawakujua mambo ya uzinzi, hawakujua kusengenya, hawakujua hivyo, hawakujua kuwa na chuki, hawakujua hivyo, kwa sababu walikuwa mfano wa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Mungu anaeleza hiki kitu. Ndio maana Petro anarudia kule kwamba kanisa liwe takatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Maana yake kurejea maisha anayoyataka Mungu, kanisa lirejee Inawezekana. Hatusemi tumeokoka kwa sababu tunaigiza au hakuna utakatifu. Watakatifu wapo. Maandiko yanasema Mungu anapendezwa na watakatifu waliopo duniani. Manake lazima wapatikane watu. Ndio maana nimesema kwamba kama wanasema watu 60 wapo ambao wanasema ndio watanyakuliwa, maana yake ndio watakatifu waliopo duniani, ambao ndio kanisa linatakiwa kuwa hivyo. Achana na wanaosema kuokoka hakupo duniani. Mtu akimkataa Bwana na Mungu atamkataa hivyo hivyo. Haleluya. Kwa hiyo watu wa kwanza waliishi kama Mungu. Sema kama Mungu. Mungu aliumba kwa mfano wake. Mungu alitaka mwanadamu ampendeze duniani, na ndiyo macho yake yanamtazama mtu kama huyo, yule ambaye anampendeza. Haleluya. Kwa hiyo watu wa kwanza kabisa, Adamu alipoishi aliishi kama Mungu, na ndio maana Mungu alimtembelea kila wakati, kwa sababu alikuwa mfano wa yeye maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunaposoma ile sura ya 3, ndipo inaeleza chanzo ambacho mwanadamu anafika mahali anaondoka kuishi kama Mungu, anaondoka kwenye utakatifu, anaondoka kwenye maisha ya raha, anadanganywa na shetani. Nyoka ilikuwa mfano wa shetani, ambaye shetani ameingia ndani yake na kuanza kumdanganya mwanadamu na kudanganyika. Alipodanganyika mwanadamu, ndipo dhambi zilipoingia kwa mtu. Amen. Dhambi ziliingia kuanzia pale. Watu walijifunza kuua pale. Kwa mara ya kwanza Kaini anamuua Abeli pale pale, kwa sababu dhambi imeingia. Chuki ilianza pale. Ukiona kuna mtu ana chuki, maana yake iko miongoni mwa Kaini, ambaye aliingiza chuki, akamchukia ndugu yake na kumuua. Mauti ilianzia pale kuingia kwa mwanadamu, ndipo shida ikaanza kwa mtu. Kama ni dhambi na matatizo yote yaliingia kwa mtu, kwa sababu tayari ameshajitenga na Mungu. Mungu yuko mbali naye. Mungu hamfurahii kama jinsi ambavyo alikuwa anamfurahia mara ya kwanza. Aliondoa kusudi lake pale pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu alianzia pale, lakini ashukuriwe Yesu ambaye alikuja kurejesha tena ili wapatikane watakatifu, warudi tena mbele zake, wawepo chini ya jua, watakatifu wapatikane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dhambi ni nini? Dhambi ni kuenda tofauti na maagizo ya Mungu. Dhambi ni kutenda tofauti na maagizo ya Mungu. Mungu aliwaagiza Adamu na Hawa Ya miti yote wanaweza kuitumia, lakini mti ulio katikati ya miti yote wasiutumie ule mti, ila wao walipodanganywa wakakiuka amri ya Mungu, wakakiuka maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu yapo mpaka leo kwa ajili ya kanisa. Mtu akienda tofauti, mtu akitenda yaliyo tofauti, amekiuka maagizo ya Mungu. Lakini pia namba mbili, dhambi ni uasi. Sema ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni uasi. Maandiko yanaeleza katika Yohana wa kwanza ile 3:4 kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi. Kila anayetenda dhambi anafanya uasi. Mahali hapa Ikuti tunamwabudu Mungu asiyependa dhambi, na watu tunataka asiwepo anayetenda dhambi wala aliye na kificho chochote, kwa sababu Mungu wetu hafichwi na chochote. Hata kama mtu akaenda na kificho cha aina gani, akategea giza, akajificha akifikiri mchungaji hanioni au washirika wenzangu hanioni, bado mtu huyu anafanya uasi, anamuudhi Mungu anayemuona popote anachokifanya. Haleluya! Uasi ni mbaya, uasi haufai. Ndoa nyingi za watu wameachana kwa sababu ya uasi. Kati yake mmoja alipotoka nje akawa ameingia kumwasi mwenzake, hiyo ndoa ikaingia kwenye matatizo. Kwa sababu gani? Ni uasi umeingia kwenye ndoa. Ukiingia uasi kwenye ndoa, lazima ndoa iharibike, kwa sababu mwenzake hapendi uasi. Amejiamini kwamba nipo na mume wangu, ananifaa kwenye maisha yangu, anamwamini huyo mwanaume. Lakini anaposikia ameasi, moyo wake unabadilika, moyo wake unaharibika, kwa sababu ameenda tofauti na agano alilowekewa. Ameisha muasi. Mwanadamu anachukia kama kuna uasi. Yaani mwanadamu kama kitendwa jambo baya anakasirika, na wengine wanaweza sirudi kabisa kwenye ndoa. Amen. Haleluya. Kama mwanadamu ana uwezo wa kuchukia namna hiyo, Mungu wetu wa mbinguni ikoje? Kama mtu anamuasi Mungu ikoje? Anafanyeje Mungu? Uasi ni mbaya. Haleluya. Kama mtu yuko hapa ni muasi, anamuasi Mungu, arejee. Yesu karibu anakuja. Haleluya. Haleluya. Hapa uasi katika jina la Yesu hatuutaki. Mtu anayetenda dhambi kwa kificho hatutaki. Mahali hapa hatutaki anayemsema mwenzake, hatutaki. Hatutaki msengenyaji, hatutaki anayemchukia mwenzake, hatutaki. Kama hatutaki sisi, Mungu wetu hataki kabisa kabisa.
Lile ambalo sisi hatulitaki, Mungu analikataa kabisa. Anataka kanisa safi lenye upendo, lenye amani, lenye furaha, ambalo haliachani. Mungu anataka watu kama hao. Na ndio maana siku moja nikasema, usikubali kuingia kwenye dhambi shirikishi. Unazijua dhambi shirikishi? Unazijua hizo dhambi za kushirikishwa? Unazijua? Mwenzako amekosana na mtu fulani, hujui wamekosana nini. Anakuja kwako wewe, anakuambia kwamba fulani ni mbaya, yuko hivi na hivi na hivi na hivi, anatoa sababu zake zote, na wewe unaingia miguu yote miwili na kuanza kumchukia mtu yule kama amekuudhi wewe. Ni dhambi shirikishi. Kuna watu wameingia kwenye dhambi za kushirikishwa hata kama hakufanya yeye. Mungu hataki kitu kama hicho. Leo Mungu anataka kanisa takatifu. Leo Mungu anataka kutusafisha. Leo Mungu anataka kuturudisha. Mungu aturudishe tukae sawasawa na mapenzi yake anavyotaka. Tangu asubuhi tumekuwa tukijifunza hili jambo. Kanisa, ukiona kuna jambo kama hili linahubiriwa, linarudiwa, kuna kitu ndani ya kanisa. Kuna mtu yuko hapa. Kuna mtu umeachana na Mungu. Tunaiona sura yako iko hapa. Tunaona namna ulivyopendeza uko hapa. Tunaona namna ulivyochana nywele uko hapa. Tunaona namna unavyotoa sadaka uko hapa. Tunaona unavyoimba na kuabudu uko hapa. Lakini Mungu anataka urudi, acha mambo hayo. Mungu kabla hajafanya jambo lolote, kabla hajafanya jambo lolote, lazima amuonye mtu. Lazima lipite neno la kumuonya. Akishupaza shingo yake, ndipo Mungu anapomwadhibu mtu. Linapopita neno, kama unajikuta ni wewe, lazima urudi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo madhara ya dhambi, hebu nisomee kitabu cha Isaya 59 ule mstari wa pili, ambapo Biblia inaeleza kwamba lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu.
Isaya 59 mstari wa 2.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu,
Hatua ya kwanza, kwanza kabisa unafarakana na Mungu kwa sababu ya maovu. Ndio.
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
Madhara ya pili, Mungu anauficha uso wake. Naomba ishia hapo. Kwanza kabisa unakuwa tofauti kati ya wewe na Mungu, hamuelewani. Hakuna sababu hata ya kumuomba. Kama huelewani na mtu, huwezi kwenda kuhitaji hitaji kwake, kwa sababu najua hawezi kukupatia, maana hamuelewani. Sasa Mungu wetu iko hivyo. Lakini namba mbili, anauficha uso wake. Hataki kukuangalia. Anaona dhambi ile unayoifanya inanuka, inatoa harufu mbaya. Kwanza kabisa unarudisha watu wengi nyuma, kwa sababu namna wanavyokuamini hawakutegemea kama unaweza kufanya jambo kama hilo, lakini wanashangaa wewe ndio wa kwanza kufanya mambo ya ajabu, na ushauri wako sio mzuri. Kuna watu wanashauri, wanasema hiki kitu hakiwezekani, ukitaka uweze hiki. Siku moja nikasema, kuna mtu mmoja akasema pale kwa mtoto panapobonyea panaitwaje pale? Utosi. Akasema hakuna msaada huo kwa mtu yeyote. Maana yake mtu huyo aende kwa mganga ndiko kwenye msaada. Lakini mwingine akasema kale kashingoni kaulimi, akasema haiwezekani kwa daktari yoyote au kwa maombi yoyote, nenda kwa mganga fulani ndio anafanya hivyo. Au watu wapo hawapo? Tena inawezekana hata wewe umewahi kushiriki, lakini leo hii nataka kukuambia Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza kutenda kila jambo. Mungu wetu anatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumesema kwenye maombi haya Mungu afanye mambo makubwa kwenye maisha yetu, lakini atende kwa kanisa. Haleluya. Tusifarakane na Mungu, tusitende dhambi, kwa sababu unapotenda dhambi unajiondoa mwenyewe kwa Mungu. Haikusaidii, utapotea. Na kuna mabaya yatakupata kwa sababu ukishindwa kumsikiliza Mungu, ukishindwa kusikiliza maagizo ya Mungu, kinachofuata kwako ni mabaya, ni madhara. Kwa linapopita neno la Mungu linakurudisha urudi na uache mabaya. Na leo hii natangaza kwa kanisa, achana na mambo mabaya. Natangaza tena, yaache mambo mabaya, kwa sababu Mungu anawataka watakatifu mahali hapa, na tunataka Mungu atuonekanie mahali hapa. Hebu punga mkono wako na vipiga makofi na vigelegele. Mungu anakutaka wewe binafsi, maisha yako anakutaka wewe. Hili neno linapopita leo linamtaka mtu. Kuna watu wanataka kuingia pabaya, na ndio maana Mungu analituma hili neno. Wakati fulani unaweza usijue kwa nini tunahubiri. Unatamani sana wale wanaosema kuna mtu mahali hapa. Sisi hatusemi hivi. Mungu akishasema na sisi tunakuja kusema na kanisa. Hatusemi kwamba kuna mtu yuko hivi hapa. Tunatangaza kwa kanisa, kama yuko hapa aache. Hata kama tumeona ni mtu fulani amefanya kitu fulani, sio watu wa Mungu akisema tunalisema. Acha dhambi, mrudie Mungu. Unakoelekea ni kubaya, unakoelekea ni kifo, unakoelekea ni mauti kwako, unakoelekea ni magonjwa yasiyoponyeka kwako. Rudi haraka kwa Bwana. Hili ni tangazo leo. Simama kwa jina la Yesu. Simama.